Lakini pia nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri kwa kuwa na wazo la kusogeza huduma ya usalama karibu na wananchi. Kazi ya jeshi la polisi ni usalama wa watu na mali zao. Narudia tena, kazi ya jeshi la polisi ni usalama wa watu na mali zao. Jeshi la polisi haliletwi hapa Makongoro ili kuja kupiga raia, la hasha. Jeshi la polisi haliletwi hapa na hatuzindui kituo hiki leo ili kutekeleza kauli mbiu kwamba polisi kuingia bure kutoka kwa nini? Kwa pesa. Hapana. Polisi kuingia bure kutoka bure. Lakini pia usalama ni jambo muhimu sana. Hauwezi kuzungumzia maendeleo ya Makongoro kama hakuna usalama. Lakini jeshi la polisi ni wachache. Kwa hiyo mlinzi namba moja wa usalama ni nani? Mwananchi, raia. Sasa raia wanawajibika kushirikiana na jeshi la polisi. Na jeshi la polisi ndiyo maana tunacho kitengo cha dawati. Tuna dawati moja linaitwa dawati la mambo ya jinsia. Kama baba unachapwa makofi na mama, unakuja hapa unasema jamani, yule mama mimi ananionea sana. Kama mama naye anapigwa makofi usiku na baba, anakuja dawati la jinsia. Lakini pia polisi wanalo dawati la udhibiti wa wizi wa mifugo. Lakini pia polisi wanalo dawati jingine linaloitwa polisi jamii, si ndio bwana? Nia kubwa ni kuwafanya wananchi na raia wawe karibu na jeshi la polisi. Mimi kama mkuu wa mkoa sitavumilia jeshi la polisi ambalo linaacha misingi ya kuanzishwa kwa jeshi la polisi na kuingia kwenye misingi ya uonevu, unyanyasaji, rushwa na kubambikiana kesi. Hilo sitokuwa tayari kuruhusu. Kwa hiyo afande OCS ambaye mkuu wa kituo chetu hapa, tunakukabidhi leo kituo, tunakukabidhi na wananchi hawa, tunataka uiheshimishe serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, ambayo serikali hiyo imeapa kuwatumikia raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkifanya mambo mazuri, mkatimiza wajibu wenu kama jeshi la polisi, basi wananchi wakifurahia huduma yenu ya kipolisi watafurahia pia uwepo wa Rais Samia. Uongo kweli? Wananchi hawa hawana ugomvi na Rais Samia, wana ugomvi na viongozi wa serikali ambao hawawatendei haki, wanaowadai rushwa, wanaohangaisha hangaisha, ambao hawatatui kero zao kwa wakati. Lakini tukiyafanya mambo hayo yakawa mazuri, tumempa heshima rais wetu. Na rais akichaguliwa tena na wananchi hawa, ndio rais ananichagua tena mimi kuwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo mimi siwezi kuwepo hapa kama Rais Samia hayupo. Kwani mngenijua bila rais kunileta hapa? Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe serikali ya Rais Samia inaendelea kuimarika, lakini pia kuheshimishwa na watendaji wa serikali. Mwananchi akienda kwenye kituo chochote, akienda polisi, akienda hospitali, akienda zahanati, akienda kwa mkuu wa wilaya, anayo haki ya kwanza ya kupokelewa, haki ya pili kusikilizwa, haki ya tatu ni kuhudumiwa. Na kama hujui namna ya kumhudumia, unawauliza wakubwa zako. Huyu jamaa mwananchi kutoka Makongoro amekuja hapa, lakini kwa hali ilivyo hapa polisi yetu hatuwezi kumhudumia. Afande OCD, nipe maelekezo nifanye nini? OCD anasema nakuletea gari ya polisi, watuhumiwa wote waondoke hapo, kwa sababu hicho ni kituo kidogo, hakina usalama wa kutosha, hakina silaha nyingi. Kwa hiyo tumlete huyo mtuhumiwa kituo kikubwa cha nini? Cha polisi. Tunataka kauli njema kwa wananchi. Wakati mwingine wananchi nao ni wababe na wana kauli za ajabu, lakini sisi viongozi lazima tuwavumilie wananchi.
Kwa sababu sisi kazi yetu ni kuongoza. Kwa hiyo tunapoongoza, tunaongoza wakorofi, tunaongoza wakaidi, tunaongoza watu wema, tunaongoza watu wabaya, wote ni wetu. Kwa hiyo ni lazima tuwavumilie, tuwatendee haki, tuwasikilize, tuwahudumie kwa wakati. Hapo vipi? Hapo vipi? Rais Samia oye! Jafari Chege oye! Rafiki yangu Ng'ong'a oye! Kwa hiyo ninawapongezeni, lakini ninaipongeza serikali ya kijiji chini ya mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti yuko wapi? Tena wewe ni Mkristo eh? Mkatoliki au SDA wewe? Wewe mwa SDA. Kwa hiyo leo pia nitakupa 10,000 kwa kazi mzuri ulioifanya, ukapate soda. Kwa sababu wewe umeshirikiana na diwani kuhakikisha kituo cha polisi kinafanya nini? Kinapatikana. Hiyo ndiyo kazi ya uongozi. Na hayo ndiyo tunataka viongozi wa namna hiyo. Lakini diwani, tunakushukuru umelipa kodi ya miaka 2. Kwa hiyo umelisaidia jeshi la polisi. Lakini nataka lazima tuweke mkakati sasa wa kuanza rasmi ujenzi wa kituo cha polisi. Kwa hiyo afisa ardhi wa hapa wilaya hii, mkurugenzi, mkuu wa wilaya, nataka ndani ya kipindi cha wiki 3 mniambie kwamba muktasari ya serikali ya kijiji ya kukabidhi hiyo ardhi na kuweka hiyo ardhi kwenye mamlaka ya jeshi la polisi iwe imekamilika, ili sasa tuanze kuwapigania. Lakini Waswahili wanasema ukibebwa nawe bebeka. Kwa hiyo tuanze jitihada, watu wa polisi watoe ramani inayotakiwa ili wailete, ili tujenge boma. Halafu sasa tumwambie IGP kwamba tumeshajenga boma zuri ili hapa, tunaomba sasa malizia ili boma ili huduma za kipolisi ndani ya miaka 2 ziwe zimehamia kule tunakotaka ziende. Lakini mimi hapa Ng'ong'a, wewe ni mwenyekiti wa halmashauri, mimi nitatafuta shilingi milioni 1 na wewe utatafuta unakojua ili OCS hapa awe na pikipiki. Tunataka kituo hiki pia na afande naye awe na nini? Pikipiki. Kwa hiyo wewe Ng'ong'a ni mjanja wa mjini, mimi nakujua. Na mimi nawapongezeni kupata diwani mjanja kama Ng'ong'a. Huyu ni wa viwango vya kimataifa. Huyu anaweza kutumika sio hapa, namtumia sana Ng'ong'a. Sasa mjanja huyu hawezi akawa na kituo alafu mkuu wake wa kituo atembee kwa miguu, haiwezekani. Ndio Ng'ong'a? Si umeniita mwenyewe hapa?
Nimekuita. Na hilo unalolisema nipo tayari kutekeleza.
Aya, si umeona bana? Kwa sababu mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi, lakini Ng'ong'a yeye sio mkaidi. Huyu ni muungwana, na muungwana akiambiwa jambo anasema nimesikia, nitali mkono, nitampa shilingi milioni 1 ili alete pikipiki mzuri kwa ajili ya mkuu wa kituo, ili tukiambiwa jamani kuna uhalifu huku, lakini pia na mkuu wa kituo afanye ziara kutembea kwenye vitongoji kuwaelimisha wananchi dhana ya ulinzi shirikishi na kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi, ili akishindwa kazi tuseme huyu sasa ni mvivu, tumtafutie shughuli nyingine, sio ya kuongoza kituo. Jamani, si tumeelewana? Kwa hiyo Kamanda Njera anakupongeza, endelea kuweka mkakati kwanza wa kuwa na vituo vya muda ili serikali ione haja ya kujenga vituo vya kudumu.